Naam, karibu sana mpenzi mtazamaji. Bila shaka ilikuwa tumechukua mapumziko mafupi, ila tumeweza kurudi na tunafurahi bado uko nasi. Tulikuwa mapumziko mafupi, lakini hapa tulikuwa tunaendeleza mada hii ambayo ni ndefu na ni nzuri na inasaidia mafarakano baina ya wakwe. Tutahakikisha vipi hii mivutano tunaipunguza, tunaleta amani, upendo na utangamano. Ndilo ambalo tunalizungumzia hapa, na bila shaka pia unaweza kututumia maoni yako kuhusiana na kile ambacho unapitia na wale wakwe zako wanakupeleka vizuri, munaelewana vizuri. Je, unafanya vipi kuhakikisha kwamba ile amani pale baina yenu iko sawa na hakuna vita vya aina yoyote? Reverend, nilipokuwa nachukua mapumziko mafupi nilisema kwamba nitarudi kwako.
Karibu.
Yupo bingwa hapa ambaye alikuwa anasema mke wangu, ngoja nitafute ujumbe. Mke wangu anapishana na mama mkwe kuhusu jinsi ya kulea watoto wetu. Anasema mama anataka kutumia mbinu zake na mke anataka kutumia mbinu zake. Mimi kama mwanamume nasimama wapi?
Wasimama upande wa ndoa yenu. Kumbuka tuliongea, tukiongea mambo ya ulezi tunaiunganisha. Huyu mama anataka kulea watoto wako vile aliwalea nyinyi, na vile aliwalea nyinyi ni tofauti na vile unataka kulea watoto wako. Je, ungetaka watoto wako walelewe kama vile ulilelewa? Na ikiwa unaona mama ana insist, basi njia nzuri ni kudetach wale watoto na huyo mamako, watafutie mahali kama wewe na wakati mwingine hata nashindwa kuelewa inakuwa kuaje ya kwamba mama ana hizo nguvu za kuwalea watoto wako, kwa sababu ninaamini pale huko ndipo uko na watoto wako. Kwa mfano nyakati hizi watu wanakaa mijini, ujue ukiwatuma kwa mama kule nyumbani bara, atawalea vile alikulea, na tabia zile ambazo uzipendi zitaingizwa kwa wale watoto. Kwa hivyo njia moja ni kuwatenganisha, ujilelee watoto wako, na yeye akija ataona vile wanalelewa, na wewe utamwelezea, mimi napenda kuwalea watoto wangu design hii. Pengine ulilelewa hukusoma, anaweza kuwa anasema si lazima usome. Sasa unaona kuna watu wana pesa na hawajasoma. Sasa hasiwakulelee vile alikulea.
Bila shaka.
Lazima uwe wewe mwenyewe uwe na msimamo wa nyumba yako, na vile mmekubaliana na mke wako, mlee watoto wenu vile mnataka wakue.
Bila shaka. Reverend, maswali nachagua maswali hapa ambao kidogo wewe ndio unaweza kutupatia jibu kamili. Ndio ni wakati sasa kuchukua maswali nafikiri. Kama baba mkwe ndiye aliyemlipia mwanawe mahari.
Baba mkwe.
Ndio. Je, hiyo inampa haki kuwa msimamizi wa maisha ya ule mwanawe?
Alilipa mahari ya mtoto wake, alilipia mtoto wake mahari, hakulipia mke wake mahari.
Ya mtoto
Kwa hivyo huyu mke si wake. Kwa hivyo hata nikilipia mtoto wangu mahari, nimemlipia tu kama baba kwa hiari yangu. Sina say kwa yule mke wake. Ni pale pawekwe boundary na pawekwe kwenye maisha yao, sina say.
kwenye maisha yao. What do you mean?
Kwa sababu kile namaanisha ni hiki, siwezi ingilia mambo yao nikacommand kile ninataka kifanyike, kwa sababu ile si ndoa yangu na ile si nyumba yangu
Reverend, Reverend, ulilipa mahari Reverend?
ya mke wangu.
Unasema umemlipia mwanawe mwanao mahari.
Ukilipa mahari haimaanishi amekuwa mali yako. Ukisomesha mtoto wako inamaanisha pesa zile akipata akiani ni mshahara wako akuletee.
Ndio.
Ni hivyo ndivyo namaanisha.
Swali ni
Hesabu kulipa mahari ni sawa na vile umekuwa unamtolea school fees na ukamsomesha miaka yote.
bila shaka.
Akimaliza you don't demand anything.
Kwanza Reverend, do you agree wazazi watusaidie kulipia wanaume watoto wao mahari? Do you subscribe to that?
Where, mahali ambapo una uwezo, kama uwezo upo msaidie, na kama uwezo haupo na wewe umeegeza kwa yule mtoto, umemsomesha, umemsaidia, amepata kazi, ajilipie mahari. Kwa sababu unajua kitu kimoja, kulipiwa mahari kuna kusababisha kwamba hutaona udhamani wa yule mke.
No.
Lakini ukiwa umefanya kazi kwa mikono yako na jasho yako, ni kama hivyo umekuwa nasema watu wanachangiwa kupata mahari. Changiwa vitu vingine, lakini mahari yenyewe, so that you may Umeihoni ile umewajibika vizuri kwa yule mke.
Reverend, Reverend, mbona hutaki watu wasaidiwe huku nje?
Nasema saidiwa chakula, saidiwa chakula, lakini usisaidiwe mpaka huyo mke mavazi yake mpaka umeleta kwa budget ununue mavazi ya mke.
Ndio.
Iwewe kazi yako itakuwa ni nini? Na utaona umuhimu wa huyu mke kwa sababu kila kitu ulifanyiwa. Lakini mtu yule alitoa jasho. Ni kama mtu amenunua gari tu, utasikia we usinguse, maana najua vile aliwajibika. Lakini kama uliletewa hasa waweza kwa mtaro.
Ndio.
Lakini ndio unaona wale ambao wamelipiwa mahari ama wamechangiwa mahari, wakati mwingine ni udhamani wa yule mke.
Sawa, asante sana Reverend. Swala la mahari pia nitakuwa pengine tukitenga siku nafikiri tutalizungumzia hilo. Kwanza Reverend, kabla sijaenda kwa mama, mahari iko kwenye Biblia? Ni kitu kimeidhinishwa hapo?
Iko ni Biblia kabisa.
Tulipe mahari kwenye maandiko ipo.
Ulipe kabisa. Kasome peke yako Mwanzo 24.
Okay.
Utaona hata Isaka mahali ililipwa. Ililipwa mahari. Kwa hivyo kama wewe hujalipa, kuanzia leo jipange na uniite.
Kwa hiyo Rebeka lilipiwa mahari.
Alilipiwa.
Naijua kidogo historia hiyo Reverend. Siko vibaya sana.
Hai, sawa. Kumbe mahari unajua hii ni kibibilia.
Asante. Kuna swali hapa Mrs. Mwakio kwamba mama mkwe ana haki ya kurekebisha mpangilio wa nyumba ya mwanawe kwa kisingizio kuwa mwanawe hapendi mpangilio uliopo, ilhali mwanawe huyo hajawahi kulizungumzia hilo swala kwa mkewe.
Hana haki kwa sababu hiyo nyumba si yake, hiyo nyumba ni ya mwanawe.
Mrs. Mwakio, mama aje nyumbani pale aseme hii TV mahali mmeiweka sioni mimi macho, nataka muiweke huku, hatuwezi mbadilishia.
TV ni yake kwani?
TV si yake, nyumba si yake.
Msimpe nafasi ambayo si yake.
Na hata kama amekuja sasa ni hiyo siku moja tu basi tung'oe tumwekee yeye kwa sababu ya aache tu nyumba, aache.
Tumsongeshe kiti.
Ni mama ya mumeo.
Tumsongeshe kiti.
Sijakataa, tunaweza songesha kiti aone, but not rearranging.
Asongeshe kiti, aone kama ni kuona.
Si kurearrange kwa sababu ile nyumba ni yetu and we are comfortable vile ambavyo tumeiweka.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo jinsi atakavyoipata aiachie hivyo hivyo.
Kwisha, kwisha. Ni hivyo hivyo, yache hivyo.
Na Mrs. Mwakio, nataka wajua, tunataka tuzungumzie vitu hai hapa nje. Tuwe tunasaidia ule mtazamaji. Kwa mfano mimi nimeoa, nataka uchukulie mfano sasa. Mimi nimeoa, niko na mke wangu. Na tuchukulie mfano wewe ni mama mkwe wangu wa bibi yangu, si ndio? Umekuja pale nyumbani na umesema kwamba haufeel mahali ambapo venye nyumba imepangwa sivyo, na una sababu zako, pengine mahali kiti kimewekwa haufurahishwi na venye nyumba imepangwa. Hauna haki ya kusema wanangu, mimi naonelea mtoi mweke pale. Na kama nikukataa, tutakataa vipi tusikuonyeshe kwamba hatujafuata maoni yako?
Wajua, kama mother in law, mi nitasema kile kinatakikana kikutawale sana ni hekima sana.
Okay.
Hekima ikutawale tu sana, kwamba uwache mambo ya mtoto wako vile alivyo, na kama sisi tumeona kile ambacho unatuambia hatuwezi tukafanya, we simply tell you we are not comfortable na hiyo, we feel okay vile tulivyo. Lakini sasa at the back of your mind ukijua kwamba I'm not supposed to intrude, sitakikani kufanya mambo vile vile nataka mimi.
Yeah.
Ukishaelewa hivyo kama mother in law haitakusumbua. Lakini kama huelewi, wajua kuna wale mother in law ambao ni wana mabavu tu, lazima mambo yafanywe vile ambavyo ninataka, na ndio unaona wanakuwa na pressure, wanakuwa na sukari, kwa sababu anataka mambo yaende vile ambavyo anataka.
Yeah.
So kuondokea pressure, kuwa tu na hekima, mama, achana tu na mtoto, vile utakavyokuta ile nyumba ilivyo ni yao, si yako.
Bila shaka. Naam. Kwa hiyo unasema mother in laws waweze kuwa na hekima pia mara kwa mara.
Kabisa kabisa kabisa, I know, ninajua hata kuna wengine hata wanaenda mpaka bedroom ya mtoto wake anaenda kulala.
Kwa hiyo unakiri kwamba kuna wengine wamekosa hiyo hekima. Ndio.
Kuna wengine hawana, si ati wengine, kuna wengine hawana hiyo hekima kabisa, anakosa adabu, anaenda kulala kwa chumba cha mtoto wake, which is very wrong.
Amekosa mpaka adabu huyo.
Very wrong.
Yeah.
Ama kuna wengine
Naam.
wanakuja kubishia mtoto wake, bado mmelala, Amkeni huko nje kufagiliwe. Umekosa adabu. Wakilala wachana nao walale.
Lakini kuna ile kauli yasema bado hawa ni watoto wangu hawa, in as much as wamekuwa watu wazima.
Ni watoto wako na wamekomaa, ndio umempa mke na ako na mke wake. Wewe kama vile ubishiwi na bwanako umelala, usiwabishie wale. Wewe mama mkwe, tulia, usiwaambie masaa, mbona mnalala mpaka masaa haya? Si kazi yako hiyo. Shika kazi yako, waache wenyewe walale.
Naam.
Kama wanaamka saa 2 ni juu yao.
Ni juu yao.
Wewe hauna shughuli na hiyo nyumba yao. Siku zile uko nazo ni zile umefika, usalimie na uende zako, waachie shughuli zao.
Reverend. Ndio.
Yes.
Kuna swali hapa nilikuwa nimeona, Reverend, ilikuwa ya kulenga sana.
Ikuje.
Sijui kwa nini sasa hivi siioni.
Pengine ilikuwa ni ya uzushi.
Nimeipata. Inakuwaje baba mkwe? Hili ni lako, Reverend. Nataka ujiingize kwenye kiatu cha baba mkwe.
Baba mkwe.
Sijui kama umefika hapo.
Neema itakuja.
Bado. Iweje, inakuwaje baba mkwe anashuhudia mke wa mwanawe akionewa na mama mkwe na mawifi na anakaa kimya? Ni sawa?
Baba mkwe anashuhudia mkasa mwanawe akionewa na mke wake na watoto wake, si ndio hiyo?
Ndio hiyo.
Anakuwa kimya.
Na amenyamaza kimya, mzee wa boma amenyamaza. Ati ni hekima hiyo, ametulia.
Unajua katika life zile ambazo zinatendeka kwa jamii, kuna vitu vingi kwamba unahitaji kuvichukulia hatua polepole.
Reverend.
Kwa sababu hapa unasema anaonewa, yanaweza kuwa si maonevu vile unafikiria, yanaweza kuwa ni mabishano tu. Unajua kwa nyumba watu wakibishana kidogo, ni kama wewe kama ni mume na umesikia ni wanawake wote, mkeo yuko hapo, dada zake yuko hapo na nini, wanabishana huko.
Ndio.
Wakati mwingine kama we ni baba, usiwe na uwepesi wa kukimbia kule, maana pia wanawake huelewa na maisha yao ya siri, na kuna vitu wanaweza kuwa wanarekebisha ambao utakikani we ujue. Kwa hivyo ukishasikia wanaongeleshana, usiwe na wepesi wa kwenda kujua.
Okay.
Kama hujaletewa kama kesi, kama hujaletewa, hata inaweza kuwa wanabishana kule, hata huyo kijana wako yuko hapo na akitaka kuinua anaonyeshwa kidole. Kwa hivyo waache watatue mambo yao. Si hakuna mtu anauawa, hakuna mtu anapigwa, ni wao wanaongeleshana. Wanaweza sauti ya juu, wakaongeleshana ya chini, na kama ni njia wanatatua kitu, wacha watatue. Vitu vingine tunasema ni maonevu, wao wenyewe kuna vitu wana
Anafanya.
usiingilie sasa wakati mwingine kama mume.
Bila shaka.
Usiingilie.
Na ifikie wapi, Reverend, ndio wewe uingilie kama baba?
Ifike wapi uingilie? Ukiitwa. Ukiwa umekaribishwa kwa issue, ingia. Mmoja walikosana kabisa na mke wake, na wakasukumana na wakaharibu chakula kile walikuwa nacho, na yule bwana akafika akaambia ndugu yake, nendo niitie baba. Mke akamuuliza, niitiwe baba, kuna kitu gani tumekosana? Hatujakosana baba, tumekosana na wewe. Hapa hakuna issue ya baba kuingilia hapa.
Okay?
Aingilia hapa afanye nini? Tumekosana na wewe. Ni wewe utafute vile tutasuluhisha, kwa sababu baba haingii hapa.
Bila shaka.
Mahali unjaingizwa usiingie.
Siingie.
Tulia tukaa kama mzee wa boma.
Asante, Reverend. Mrs. Mwakio, mfano kama huo huo. Mama mkwe amegang up na wanawe wale mawifi, wanashambulia kweli kweli na maneno huyu mke wangu, na mimi kama mwanaume imesemekana nikuwe neutral, ulitanguliza ukisema nisiharakishe kuchukua hatua zingine. Na wewe kama mke, kwa mfano sasa huyu mke wangu anaangalia anasema mimi sijachukua hatua yoyote na sijaongelelea lile jambo. Don't you think I'm making my wife feel unprotected in her own house?
Sure, very correct. Unajua kitu cha kwanza ambacho mke huwa anataka sana kutoka kwa mumewe, it is security. Ajisikie yuko protected. Mumewe yuko upande wa kwake na si upande ule mwingine. That is why from the beginning nilisema as mume atakikane kukaa na kugang up against the wife na watu wake.
Ndio.
Because remember, hata akavifanya hivyo, akirudi atarudi waende wakalala kwa kitanda kimoja.
Ndio.
So what is supposed to be done, eh? And from the word go, mi nilisema tangu mwanzo nikasema hivi, yule bwana akionyesha watu wake kwamba hapa there is no space, hata hawatamuingililia, but because unfortunately atakuwa hajaweka ule mpaka, anatakikana aonyeshe wale ndugu zake kwamba hapa hapa this is my wife, and therefore as you do 1, 2, 3, mjue kwamba mimi sipendelei, okay?
Okay.
Na ikiwezekana wakae katika kikao, they talk, na wakizungumza, of course hekima will reign, wisdom will reign, kwamba wataweza kuelewana the way things are supposed to go.
Alright.
But unfortunately ukiwa bwana ni muoga, hataweza kuface watu wake. That is what happens sometimes. Bwana anakuwa ni muoga, hawezi kuface watu wake, and therefore kwa sababu hawezi kuwaface yule bibi anaumia. But the way it is supposed to be, he should be able to sit na ndugu zake na dada zake, awaambie mimi hiki kinaendelea hivi, I don't like. So as a man asimame katika nafasi yake. That is why we said marriage inahitaji watu ambao wako mature, si watu ambao wanaweza tu kusukumwa hivi upande huu upande, wanaogopa kuface watu wake kwa sababu hataki wamchukie, and then now huku anamuumiza bibi yake, which is very wrong.
Bila shaka. Na pengine kama unavyosema come forward azungumzie hilo jambo, awaambie wale wachaneni kumwonea mke wangu, watasema unaona, tulikuwa tunasema ashamkalia huyu ndugu yetu, ashamkoroga, ashatumia mbinu zake zile ambazo zinasemekana huku nje, nafikiri mnazielewa. Hilo nalo uone ndo linazua zaidi. We are not helping the situation, we are even making it worse.
Okay, nimesema wisdom should reign, eh? Hekima iwe itatumika. Of course akienda akisema mwachane na bibi yangu, mwachane na mke wangu, asitaki, hawezi kufanya hivyo because the minute amefanya hivyo tayari amejudge watu wake na wale watu wake wakisikia wamekuwa judged, ndio unaona sasa pale wanasikia kwamba wanaona kwamba ndugu yetu amefanyiwa vitu. It is only sitting calmly and talking. It is not about kuwa hit back and aanze kuambia you shouldn't attack them. Ni kuketi tu in a calm way, kuzungumza, things are not supposed to go like this, ni vizuri tufanye mambo hivi and so on and so forth. Kama kuna matofauti tofauti yoyote kati yenu na mke wangu, naomba tuwe tunafanya hivi na hivi, lakini si kuambia sitaki kuona tena mmefanya hivyo, that one will not work.
No. Bila shaka.
Yeah.
Reverend, ni ushauri gani ambao utapeana kwa mke anayegundua kwamba ukoo mzima walifanya kikao wakasema kwamba wamekubaliana mke awachwe kutokana na pengine sababu za hapa na pale? Ushauri gani ambao utapeana mke anapogundua ukoo mzima umekubaliana awachwe?
Kile nasema kama ukoo mzima umekubaliana aachwe, hasiache, siache mume wake, kwa sababu hakuolewa, kwa sababu mke hakuolewa na ukoo, aliolewa na mume, na mume ni mmoja, si ukoo.
Mke ndio yoachwa.
Uelewe, hasiache mume wake. Ni ukoo umesema aachwe, lakini uelewe hajaolewa na ukoo, ameolewa na mume.
Reverend, nataka ni paraphrase hili swali.
Paraphrase tu.
Ndoa yangu imekumbwa na misukosuko hadi watu wa nyumbani wanaelewa zile shida napitia, pengine labda tuna makwaruzano na bibi hapa na pale kwa sababu moja au mbili. Wamefanya kikao wakaniambia, bwana, sisi tumeonelea kwa ile uvumilivu umevumilia imetosha, kaachane na ule mke.
Achana na ule mke. Sasa swali ninarudi kwako, umesikia kumwacha, kwa sababu kila kitu kinakuangukia wewe, kwa sababu hakuna watu wanapaswa wakae kikao wakuamulie nyumba yako.
Palipo na wazee hapaharibiki jambo. Reverend,
Itaharibika kwa design hii. Hao wazee ni wazee watoto, hata kama wanamvi kama mimi, ni wazee watoto, kwa sababu hamwezi kuketi kikao mkaamulia mtu haache mke na wakuujia wakwambie yule mke vile tumeonana, achana naye.
what do you mean?
Haya, ukiacha unaenda wapi? Wewe ukiambiwa mwache, utamwacha uende wapi?
Atafuta mwingine.
Na wewe mwingine akija awe zaidi kuliko huyu, utafuata uambiwe wache, utaacha wangapi?
Lakini Reverend, kama tuseme kwa mfano ukoo uko na watu 20, 15 wamesema wewe uone ndio wewe ndio una shida.
Nasema hata wote 20 wakisema ndoa yangu ina shida, ndoa si yao, ni yangu. Na hao 20 kila mmoja ndoa yake ina shida.
Basi huyo mmoja akasema yake haina shida, asikuja akakuamulia acha.
Okay.
Ukiacha ndio utabaki na shida. Na kuna watu waliacha na wakiona wakiacha wasichana wako rahisi. Wameacha na mpaka leo wametafuta wakakosa. Wasichana wako wengi, lakini kila mmoja akiongea anasema yule aliacha mke, simtaki.
Alright. Asante.
Yeah.
Mrs. Mwakio, kuna swali hapa ambapo nafikiri ni la kizushi. Wanauliza, nani anafaa kae kiti cha mbele ya gari ya mume, kati ni mke au mama mkwe?
Kiti cha mbele kwa gari ni mke.
Ndio.
Mama kaa nyuma. Kwa sababu ya nini? For example, mume ametaka kurusha mkono hivi, anaeleza jambo and then anataka kurusha mkono hivi, atamshika mamake
Ama mama mkwe?
ama mama mkwe? Hawezi. So it is the wife anatakikana kuketi kiti cha mbele.
Okay.
Yes.
Rightfully, huyo wife ndiye co-driver.
Yes.
Hata kama hajui kupeleka gari.
Does it mean kwamba ni, I don't know, ni narrative ama ni analogy tumemweka mama nyuma? Does it mean hatumpatii nafasi yake ya mbele kama mama?
Sasa nafasi yake ya mbele, I mean, space yake haiko pale. Yeye kwa gari ya mumewe aketi nafasi ya mbele.
Nafasi yake iko.
Kwa gari yangu ama yetu ni mke akae, mke wa mtoto wako akae mbele.
Now, if at all the mother insists, nataka nikae mbele, kama tukae mbele hatuendi huko tunakokwenda.
Sasa si unajua tunarudi pale pale pakuwa sasa yule mama hana hekima.
Okay.
Because this is not your property, it is your son's property, and therefore wako na nafasi ya kufanya uamuzi vile wanavyotaka. So it is, yani in short, huyu mama ni akubali kwamba that is not his property, her property, and therefore hana uamuzi pale. Akubaliane na wale watu, aende kama mgeni. Aende kama mgeni, akikaribishwa, kaa hapa, haya keti hapo mama, usiwe na ushindani. Usiwe na ushindani, ni vyao, si vyako.
Mrs. Mwakio, nakaa utakuwa mama mkwe mzuri sana, hutasumbua.
Mi hata I am a very good sister-in-law, by the way. To my sisters-in-law ambao wameolewa na brother zangu. Hata leo ukawaita ukawauliza nilisumbuana nao wapi, hawawezi. Because I don't want to interfere with the people's lives.
Siri ni gani kukuwa na uzuri huo?
Kuwapatia tu space so that I can also have my peace.
Okay.
I think my peace is more important. Na waachie tu maisha yao.
Hamjawahi kuwa na mafarakano vyovyote pengine? Vile pengine kwenu ni nyumba ya utumishi sasa.
Hapana, my brothers hawajaokoka.
Okay.
Hawajaokoka, my brothers are not born again. Lakini hakuna mmoja wao anaweza kunyota kidole kwamba niliingilia ndoa yake hata siku moja. Na hakuna brother yangu mmoja anaweza kusema nilimkalisha nikamsemea kuhusu mkewe. It is none of my business.
Okay.
It is their life. Wacha waishi. Because ni wawili wanakubaliana.
Bila shaka.
Yeah.
Reverend, kuna swali hapa nataka nikupatie. Anasema familia, yani wazazi wanataka wewe mzaliwa wa kwanza usomeshe wadogo. Familia nyumbani ilinichagua kama mzaliwa wa kwanza kusomesha wadogo zangu. Je, nitawezaje kumshawishi mke wangu tusaidie kuwasomesha wale wadogo zangu kama yeye hataki ule mke?
Na ukichaguliwa kuwa usomeshe, umepewa majukumu ambayo si yako. Uelewe majukumu haya ni ya babako, na kama kuna baba ananisikiliza, haelewe majukumu ya kulea watoto wake na kuwakuza, kuwafikisha mahali, ni kazi yake, si ya mtoto.
Reverend.
Kwa hivyo ukiwa ulichaguliwa na ukakubali na umeoa, ujue ile chaguo imeisha. Mke akikataa, fuata hii ya mke, kwa sababu ngoja nikuelezee, huwezi kuwa wewe mwenyewe, na kuna watu wanaume wanakosea hivyo na wananisikiliza, yeye ashaoa na bado ndiye anasomesha ndugu zake na dada zake na jamii hapa, hawa wanateseka.
Reverend.
Kitu cha kwanza, kama mna uwezo, mnaweza mkawasaidia mahali mnaweza, lakini mahali umefika unaona huwezi, Usijibebeshe mzigo ambao si wako. Ule mzigo ni wa babako.
Reverend,
Mimi ni baba hivi, ule mzigo wa watoto wangu ni wangu, si wa watoto wangu. Nisiwapatie hata moja.
mzaliwa wa kwanza huyu.
Ni mzaliwa wa kwanza, na kama mzaliwa wa kwanza na wewe umepata mke wako wa kwanza, kaa na mkeo, fanyeni mambo yenu. Baba, kama ulikuwa ukitumika wakati huo, ujue mahesabu imebadilika.
Reverend, kuna kifungu kinasema to who much is given, much is expected. Sasa kama Mungu amekujalia wewe mzaliwa wa kwanza umefanikiwa, much is expected of you as well.
So huwa nasema inaweza kuwa Mungu ameniajalia na majukumu yangu hainiruhusu. Kwa macho yenu mnaweza kuona ni nimefaulu, lakini mimi sijafaulu. Na kule kuwa wewe mwenyewe, tunarudi pale pale nikwambia, Biblia inasema mume haache babake na mamake. Kuacha mpaka una detached kwa majukumu ya kwao, unarudi kwa majukumu yako. Baba haendelee na majukumu yake. Mahali mnaweza kuona mnaweza washika mkono, haisemi msiwasaidie, wasaidie, lakini siwe is a mandatory ya kwamba nilikuchagua wewe nikakuanointi wewe ndiye first born, usomeshe ndugu zako. Hiyo anointing yako chukua.
Bila shaka.
Chukua.
Sasa ndo na haya, sawa Reverend. Umepinga hiyo. Swali liko hapa ni hili.
Ehe.
Mimi nimekubali. Sina shida na, lakini mke kidogo ana tashwishi.
Kuwasomesha, kuwasaidia.
Na sitaki watu wa kwetu waone kwamba mke ndo amenizuia. Hapo unaona niko katika dilema mimi kama mwanaume.
Sasa kama mke amekuzuia, msikilize.
Nisikilize mke.
Sikiliza. Sikiza hivi. Ibrahimu aliambiwa na mke wake, chukua ajili uzae mtoto. Akachukua. Mambo ilipoenda makosa, akitaka kuteta yule asifukuzwe, mke alisema fukuza huyu mwanamke. Yule akitaka kuongea sijui ni mtoto wangu namhurumia, Mungu akamwambia sikiza mkeo. Kuna mahali unabidi usikize mkeo.
Hata kama unaona hilo kabisa alioani na utu.
Ibrahimu kwa hutu hakutaka huyu mtoto afukuzwe, huyu mke afukuzwe na mtoto. Lakini alipokuwa na sita sita, Mungu akamwambia sikiza mkeo, toa huyo mwanamke na mtoto nje.
Mrs. Mwakio, tusikilize wake wakati ambapo pengine tunaona kabisa hichi anachokikataa si itakuwa sio sawa kwa wale wako.
Okay, me what I believe, huyu mama haezi kuwa yuko so inhuman awe haoni ule umuhimu wa kusaidia the other side. Haezi kuwa that inhuman. So ukiona huyu mama amefikia level ya kumwambia "Ah, ah, usifanye hivyo or maybe punguza," it is because ameona maybe it is too much anafanya, because we have people that are like that, hataki kuonekana mbaya kwa watu wa kwao. So hapa familia yake hata iangalia vizuri, anataka sifa za watu wa kwao. So I believe kama mama atakuwa amefikia level ya kumwambia wacha kufanya hivi ama punguza kufanya hivi, lazima hapa kuna sababu.
Okay.
Yeah. And therefore ni vizuri amsikize mkewe because anaweza kupoteza muda akisaidia watu by the time anafunguka macho, hana chochote amewekea watoto wake.
Naam. Bila shaka.
Na niseme
Yeah.
Ndio.
ana chochote amewekea watoto wake, na kwa sababu alienda na nguvu zake amepoteza watoto na amepoteza mke.
Ndio.
Sasa ni nani ambaye atakuwa yuko kwenye shida? Maana kuna watu wamesomesha watu na kitambo anze kusomesha wa kwake hawa.
Lakini Reverend, haimaanishi kwamba tusisomeshe mandugu zetu.
Sijasema usisomeshe, nasema mahali una uwezo saidia.
Okay.
Mahali unaona ya kwamba unajua unaweza kujifanya umzuri kule kwao na you are straining.
Yeah.
Hata iwatoshi, lakini wewe wang'ang'ana. Kuna watu wamefanya hivyo. Kuna mwingine aling'ang'ana akasomesha wa ndugu yake wa kwanza, wa pili, mwishowe yule alikuwa ang'ang'ana msichana akashika mimba. Aliposhika mimba akaenda naenda kumpiga huyu, nimemsomesha na amefanya hivi. Alipoenda yule mke wa ndugu yake akamwambia, dhubutu, ni mwanao, pesa yangu nimesomesha, imesomesha, dhubutu kumunguza, ana mimba dhubutu.
Ndio.
Haya, wewe na mke alimwambia usifanye hizi vitu, wewe take your time.
Bila shaka.
So kuna vitu unaweza ukafanya na ukirudi unarudi na majeraha.
Asante.
Kwa hivyo sikisaneni pale, ile mnaweza muweze, ile mwezi wachana nayo.
Bila shaka.
Yes.
Ilikuwa niwapatie dakika moja moja ya kufunga, lakini muda hauturuhusu Reverend.
Nafikiri tutafungia hapo.
Sawa sawa.
Mpenzi mtazamaji, mada ilikuwa kupunguza vikwaruzano baina ya wakwe, na yale ambayo tumeyazungumza hapa, natumai kwamba utatilia maanani kuhakikisha kwamba ile nyumba ama ule ukoo wenu, ile familia yenu extended inakuwa na umoja, amani na upendo na utangamano wa kiasi kikubwa. Hicho ambacho ndicho tunakifanya hapa ndani ya studio. Na asante sana pia kwa kuweza kukaa chini na kututazama tangia tulipoanza. Tunashukuru, hatuchukulii hiyo tu kwa kawaida, ila tunasema asanteni sana. Na kwa wale ambao wanatufuatizia pia kwenye mitandao ya kijamii, endeleeni kufanya hivyo, mkisubscribe, kulike na kushare vile ambavyo tunavyovifanya hapa. Lakini kutoka kwangu sina la ziada, pia kushukuru wale wote wamefanikisha kupeperushwa kwa kipindi hiki moja kwa moja kupitia runinga unaoipenda ya The Sop TV. Tufanye hivi tena panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu, na kutakia utazamaji mwema. Jina langu ni Shadrack Ogega, na kwaheri.